Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed in the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb? Are your garments spotless? Are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you walking daily by the Savior's side? Are you washed?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Karibu tena mtazamaji wangu na msikilizaji wangu katika nafasi Mungu ambayo ametupa tena kuweza kusikia neno lake. Na kama ndo mara ya kwanza unajiunga na channel hii, naomba uweze ku subscribe katika YouTube channel yangu. Subscribe pale chini na uweze kubonyeza alama ya kengele, na unaweza kushare pia linki yangu pamoja na ndugu wengine na wapendwa wengine katika Bwana, ili nao wakaweze kupata ujumbe huu na ufalme wa Mungu ukapate kujengwa hapa duniani. Karibu leo tuweze kuzungumza juu ya mada moja ambayo ni hasa kwa watu wa Mungu, ambao hasa watu waliookoka, watu waliobatizwa, watu walio katika imani ya Kikristo. Jambo hili ni muhimu sana kulijua, tena kulijua vizuri na kulizingatia. Ni swala la kumkufuru Roho Mtakatifu. Imekuwa ni swali ambalo pengine watu wengi wamekuwa hawana maana halisi au kuwa na ujuzi sahihi. Nini maana ya kumkufuru Roho Mtakatifu? Nini maana ya kumkufuru Roho Mtakatifu? Kwa hiyo tutazungumza juu ya nini maana ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Ndiyo jambo ambalo nimependa tuweze kulizungumza siku ya leo. Kwa hiyo karibu, na kuna maneno ambayo tutakwenda kusoma ambayo yatatuongoza tuweze kuyasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 12 mstari kuanzia wa 22 mpaka mstari wa 36, mstari mrefu kidogo. Baadaye tutasoma tena sura kitabu cha waraka kwa Waebrania sura ya 6 mstari ule wa 4, tutasoma pia na
Are they white as snow?
lakini tunaweza tukasoma pia sura ya 10 ya kitabu hiki hiki cha waraka kwa Waebrania.
Are you washed in the blood of the Lamb? Are you walking daily by the Savior's side?
Tutasoma sura ya 10 tutaanza mstari wa 26 mpaka ule wa 31.
Are you Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Tutaweza kusoma masomo hayo matatu yanaweza kuwa msingi.
Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa hiyo hata kama hutapata nafasi ya kufuatana nami au kwa sasa, lakini ukipata muda wa kusoma maandiko, soma maandiko haya.
Karibu tena mtazamaji wangu na msikilizaji wangu katika nafasi Mungu ambayo ametupa tena kuweza kusikia neno lake. Na kama ndo mara ya kwanza unajiunga na channel hii, naomba uweze ku subscribe katika
Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 12 mstari wa 22 mpaka wa 36, waraka kwa Waebrania sura ya 6 mstari wa 4 hadi wa 8, na waraka kwa Waebrania hiyo hiyo sura ya 10 soma mstari ule wa 26 hadi wa 31.
YouTube channel yangu, subscribe pale chini na uweze kubonyeza alama ya kengele, na unaweza kushare pia link yangu pamoja na ndugu wengine na wapendwa wengine katika Bwana, ili nao wakaweze kupata ujumbe huu na ufalme wa Mungu ukapate kujengwa hapa duniani.
Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru na kutukuza Mfalme kwa sababu ya nafasi hii nzuri na ya pekee ambayo Mungu umetupa ili tuweze kutafakari neno lako.
Karibu leo tuweze kuzungumza juu ya mada moja ambayo ni hasa kwa watu wa Mungu ambao hasa watu waliookoka, watu waliobatizwa, watu walio katika imani ya Kikristo.
Tunakuomba Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu mwema atufundishe sasa, atupe ufahamu wa kiroho, atupe ufahamu wa ndani ili tukapate kujengwa na neno lako. Tunaomba ukatuhudumie wewe sawasawa na mapenzi yako.
Jambo hili ni muhimu sana kulijua, tena kulijua vizuri na kulizingatia.
Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tunaomba na kuamini, amen.
Ni swala la kumkufuru Roho Mtakatifu. Imekuwa ni swali ambalo pengine watu wengi wamekuwa hawana
Mathayo sura ile ya 12 mstari ule wa 22, neno linasema, wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu, akamponya.
maana halisi au kuwa na ujuzi sahihi. Nini maana ya kumkufuru Roho Mtakatifu? Nini maana ya kumkufuru Roho Mtakatifu? Kwa hiyo tutazungumza juu ya nini maana ya kumkufuru Roho Mtakatifu.
Hata yule bubu akanena na kuona. Makutano wote wakashangaa wakasema, huyu si mwana wa Daudi?
Ndiyo jambo ambalo nimependa tuweze kulizungumza siku ya leo.
Lakini Mafarisayo Na kuna maneno ambayo tutakwenda kusoma ambayo yatatuongoza.
Kwa hiyo karibu, waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli,
Tutasoma katika Injili ile ya Mathayo sura ya 12 mstari kuanzia ule wa 22 mpaka tutasoma mpaka mstari wa 36, mstari mirefu kidogo, na baadaye tutasoma tena sura kitabu cha waraka kwa Waebrania sura ya 6 mstari ule wa 4, tutasoma mstari wa 4 mpaka ule wa 8, lakini unaweza ukasoma pia sura ya 10 ya kitabu hiki hiki cha waraka kwa Waebrania.
mkuu wa pepo. Basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa. Tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Na shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimamaje?
Tutasoma sura ya 10, utaanza mstari ule wa 26 mpaka ule wa 31.
Na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, wana wenu huwatoa kwa nani?
Utaweza kusoma masomo hayo matatu, yanaweza kuwa msingi. Kwa hata kama hutapata nafasi ya kufuatana nami au kwa sasa, lakini ukipata muda wa kusoma maandiko, soma maandiko haya.
Kwa sababu hiyo hao ndiyo watakaowahukumu. Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia.
Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 12 mstari wa 22 mpaka wa 36.
Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu?
Waraka kwa Waebrania sura ya 6 mstari wa 4 hadi wa 8, na waraka kwa Waebrania hiyo hiyo sura ya 10 soma mstari ule wa 26 hadi wa 31.
Ndipo atakapoiteka nyumba yake. Mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya. Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa.
Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru na kukutukuza Mfalme kwa sababu ya nafasi hii nzuri na ya pekee ambayo Mungu umetupa ili tuweze kutafakari neno lako.
Naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao.
Tunakuomba Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu mwema atufundishe sasa, tupe ufahamu wa kiroho, tupe ufahamu wa ndani, ili tukapate kujengwa na neno lako.
Ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au fanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya, kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana.
Tunaomba ukatuhudumia wewe sawasawa na mapenzi yako. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen.
Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena yaujazayo moyo wake.
Mathayo sura ile ya 12 mstari ule wa 22, neno linasema, wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu, akamponya.
Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya.
Hata yule bubu akanena na kuona.
Basi nawaambia, kila lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Makutano wote wakashangaa wakasema, huyu si mwana wa Daudi? Lakini Mafarisayo
Waliposikia walisema, huyu hatoi pepo kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa.
kwa kuwa ila kwa Beelzebuli mkuu wa pepo. Basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake
Tusome tena sura ile ya 6 ya waraka kwa Waebrania mstari wa 4. Mstari wa 4 nasema, wa 4 hadi ule wa 8. Neno linasema, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri.
hufanyika ukiwa. Tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Na shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimamaje? Na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, wana wenu huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakaowahukumu.
Maana nchi inayoinywa mvua inayoinyeshea mara kwa mara na kuzaa mboga zenye manufaa kwa hao ambao kwa ajili yao yalimwa, hushiriki baraka zitokazo kwa Mungu, bali ikitoa miiba na magugu hukatiliwa mbali na kuwa karibu Mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya.
Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapoiteka nyumba yake. Na laana ambayo mwisho wake ni kuteketezwa.
Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa.
Tusome sura ya 10 mstari wa 26 hadi ule wa 31. Neno linasema, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kuupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazama hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao.
Naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao. Ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au fanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya, kwa Aliyeidharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno na mashahidi wawili au watatu.
Maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena yaujazayo moyo wake.
Mwaonaje? Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuhesabu damu ya agano iliyotakaswa aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovu, na kumfanyia jeuri Roho wa neema?
Mti mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Basi nawaambia, kila lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Maana twamjua yeye aliyesema, kupatiliza kisasi ni juu yangu mimi nitalipa, na tena Bwana atawahukumu watu wake. Ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai.
Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa.
Amen.
Maneno haya tuliyoyasoma tena ni maneno ya Yesu mwenyewe
Tusome sura ile ya 6 ya waraka kwa Waebrania mstari wa 4.
anayasema mbele ya mkutano na Mafarisayo.
Mstari wa 4 nasema wa 4 hadi ule wa 8. Neno linasema, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri.
Na haya aliyasema baada ya Mafarisayo kumshutumu kwamba anatenda miujiza kwa nguvu za Beelzebuli, manake kwa nguvu za giza, kwa nguvu za miungu, kwa nguvu za mashetani. Na Yesu anawaambia, inawezekanaje ufalme ukaufitini ufalme wake? Kwamba shetani akamfanyia fitina shetani, haiwezekani.
Maana nchi inayonywa mvua inayoinyeshea mara kwa mara na kuzaa mboga zenye manufaa kwa hao ambao kwa ajili yao yalimwa, hushiriki baraka zitokazo kwa Mungu, bali ikitoa miiba na magugu hukatiliwa mbali na kuwa karibu na laana ambayo mwisho wake ni kuteketezwa.
Kwa hiyo kama yeye anatoa pepo kwa nguvu za pepo, maana yake nini? Maana yake jambo ambalo si kweli. Shetani hawezi kujiharibia kazi zake anazozifanya, kwa sababu shetani ni kujenga ufalme wake. Kwa hiyo hawezi kuharibu ufalme wake, hawezi kuharibu utawala wake. Kwa hiyo
Tusome sura ya
Yesu anawaambia kwamba sasa kwa sababu mnayasema haya, basi
10 mstari wa 26 hadi ule wa 31.
jambo hilo ni dhahiri kwamba mjue ya kwamba dhambi hii hatasamehewa mtu yeyote atakayetenda dhambi kama hii mnayoitenda nyinyi.
Neno linasema, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kuupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazama hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao.
Na dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu, ukisoma katika maandiko haya unaona ni kwamba Yesu anazungumza na Wayahudi, anazungumza na Mafarisayo, watu ambao ni wa dini.
Mtu aliyeidharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu.
Na mimi nazungumza na neno hili na mtu aliyeokoka, na mtu aliyebatizwa, mtu aliyefundishwa imani ya Kikristo, anayemjua Kristo.
Mwaonaje? Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuhesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovu na kumfanyia jeuri Roho wa neema?
Ndiye ambaye fundisho hili linamhusu. Hili fundisho sio la mpagani, ni la mtu, ni la Mkristo, mtu aliyeokoka, mtu aliyebatizwa, mtu aliyefundishwa imani ya Kikristo, aliyeshika imani ya Kikristo, anaijua.
Maana twamjua yeye aliyesema, kupatiliza kisasi ni juu yangu mimi nitalipa, na tena Bwana atawahukumu watu wake.
Kwa sababu Mafarisayo walijua. Ndio maana Yesu anawaambia kwamba wanajua, kwa sababu anajua kabisa wale Mafarisayo walikuwa wanajua, lakini nia yao ni kwamba Yesu asikubalike.
Ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Amen. Maneno haya tuliyoyasoma ni maneno ya Yesu mwenyewe
Waliona watu watamfuata Yesu wakisema kwamba kweli huyu ni mwana wa Mungu. Ndio maana anasema pale kwamba huyu si mwana wa Daudi.
anayasema mbele ya mkutano na Mafarisayo,
Kwa hiyo kwa sababu ukisema kwamba anafanya kwa nguvu za Mungu, maana yake umekubali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, umekubali kwamba ni Mungu, jambo ambalo kwa Mafarisayo hawakutaka litokee.
na haya aliyasema baada ya Mafarisayo kumshutumu kwamba anatenda miujiza kwa nguvu za Beelzebuli, manake kwa nguvu za giza, kwa nguvu za miungu, kwa nguvu za mashetani.
Hawakutaka watu wamwamini Yesu, hawakutaka watu wamfuate Yesu. Ndio maana wanadiriki kukana kweli wanayoijua. Ndio maana Yesu anasema hawa, anasema haya kwa sababu anajua hawa Mafarisayo wanajua iliyo kweli, wanaujua ukweli.
Na Yesu anawaambia, inawezekanaje ufalme ukaufitini ufalme wake,
Ndio maana anasema kama mimi natenda haya, je, watoto wenu wanatenda kwa
kwamba shetani akamfanyia fitina shetani?
nguvu gani?
Haiwezekani.
Kwa hiyo anasema mstari wa 28 anasema, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia.
Kwa hiyo kama yeye anatoa pepo kwa nguvu za pepo, maana yake nini? Maana yake kwa hiyo Mafarisayo walikuwa wanajua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, walikuwa wanajua kwamba Yesu anatenda yale kwa nguvu za Mungu na sio kwa nguvu za pepo kama ambavyo walikuwa wanasema.
Jambo ambalo si kweli. Shetani hawezi kujiharibia kazi zake anazozifanya, kwa sababu shetani ni kujenga ufalme wake. Kwa hiyo hawezi kuharibu ufalme wake, hawezi kuharibu utawala wake. Kwa hiyo Yesu anawaambia kwamba sasa kwa sababu mnayasema haya, basi
Kwa hiyo kumkufuru Roho Mtakatifu maana yake ni kuikataa kweli unayoijua, ni kuikana kweli, ni kushuhudia uongo mjue ya kwamba dhambi hii hatasamehewa mtu yeyote atakayetenda dhambi kama hii mnayoitenda nyinyi.
jambo hilo ni dhahiri kwamba Juu ya kweli, juu ya matendo ya Roho Mtakatifu, juu ya kazi za Roho Mtakatifu ambazo anazitenda, juu ya kazi za Mungu za kweli, za dhahiri, za wazi ambazo anazitenda, kuzikataa, hiyo ndio kumkufuru Roho Mtakatifu.
Na dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu, ukisoma katika maandiko haya unaona ni kwamba Yesu anazungumza na Wayahudi, anazungumza na Mafarisayo, watu ambao ni wa dini.
Katika waraka tuliosoma wa Waebrania, anasema maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kuupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi.
Na mimi nazungumza na neno hili na mtu aliyeokoka, na mtu aliyebatizwa, mtu aliyefundishwa imani ya Kikristo, anayemjua Kristo.
Anasema mtu aliyeidharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Kwa hiyo mtu anayekataa kweli anayoijua, anasema anakufa huyo mtu hufa pasipo huruma.
Ndiye ambaye fundisho hili linamhusu. Hili fundisho sio la mpagani, ni la mtu, ni la Mkristo, mtu aliyeokoka, mtu aliyebatizwa, mtu aliyefundishwa imani ya Kikristo, aliyeshika imani ya Kikristo, anayejua.
Na tena ukisoma katika ule mstari ule unaofuata wa 29, pale mbele anasema haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuhesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema.
Kwa sababu Mafarisayo walijua. Ndio maana Yesu anawaambia kwamba wanajua, kwa sababu anajua kabisa wale Mafarisayo walikuwa wanajua, lakini nia yao ni kwamba Yesu asikubalike. Waliona watu watamfuata Yesu wakisema kwamba kweli huyu ni mwana wa Mungu. Ndio maana anasema pale kwamba huyu si mwana wa Daudi.
Mtu ameokoka, mtu amebatizwa, alafu unakuta anaikana imani.
Kwa hiyo kwa sababu ukisema kwamba nafanya kwa nguvu za Mungu, maana yake umekubali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, umekubali kwamba ni Mungu, jambo ambalo kwa Mafarisayo hawakutaka litokee.
Mtu aliyeokoka, mtu aliyebatizwa anaacha dini, anaacha imani ya Kikristo na kwenda katika imani, anaenda kuhamia katika imani nyingine, unaenda katika imani nyingine ambayo sio ya Kikristo.
Hawakutaka watu wamwamini Yesu, hawakutaka watu wamfuate Yesu.
Hii maana yake ni kumfanyia jeuri Roho wa neema, ni kuifanya damu iliyokutakaswa, kwamba damu ya Yesu iliyokutakasa ni kuifanya kuwa ni kitu cha ovyo.
Ndio maana wanadiriki kukana kweli wanayoijua. Ndio maana Yesu anasema anasema haya kwa sababu anajua hawa Mafarisayo wanajua iliyo kweli, wanaujua ukweli.
Ndio andiko linalosema kwamba mtu anapoacha imani ya Kikristo, anapogeukia vitu vingine, imani nyingine, anasema mtu huyo ni kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema.
Ndio maana anasema kama mimi natenda haya, je, watoto wenu wanatenda kwa nguvu gani? Kwa hiyo anasema mstari wa 20, anasema lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia.
Kwamba unaamua tu unaacha Ukristo, unaamua tu hutaki tena kuabudu, unaamua tu hutaki tena kusali, unaona tu maisha yako.
Kwa hiyo Mafarisayo walikuwa wanajua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, walikuwa wanajua kwamba Yesu anatenda yale kwa nguvu za Mungu na sio kwa nguvu za pepo, kama ambavyo walikuwa wanasema.
Mwingine anaweza kusema tu kwa sababu mbona wanaosali wako kama mimi, bora mimi nibaki tu niwe mpagani. Maana yake kwa sababu unayemtazama ni Yesu na sio hao wanaosali. Yesu ndio kielelezo chetu. Yesu ndiye mtu wa kumtazama. Agano lake la neema ndo jambo kubwa.
Kwa hiyo kumkufuru Roho Mtakatifu maana yake msalaba wake ndio unaokuokoa na sio watu fulani.
Maana yake ni kuikataa kweli unayoijua, ni kuikana kweli, ni kushuhudia uongo juu ya kweli, juu ya matendo ya Roho Mtakatifu, juu ya kazi za Roho Mtakatifu ambazo anazitenda, juu ya kazi za Mungu za kweli, za dhahiri, za wazi ambazo anazitenda, kuzikataa, hiyo ndio kumkufuru Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo una wajibu wa kuhakikisha imani uliyoibeba unaishi ndani ya imani Yesu aliyekuokoa, unaendelea kumwamini na kumshuhudia habari zake. Lakini wako watu leo unakuta mtu labda anasema kwa sababu amekaa muda mrefu amepata mchumba wa imani nyingine, anaenda kuolewa, hajali kwamba anaacha Ukristo anakwenda kuolewa katika imani nyingine.
Katika waraka tuliosoma Waebrania, anasema maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kuupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi.
Ni kumkana Yesu kwa mujibu na kumbuka, hao wa imani nyingine na wao wana mafundisho, hawataki ukienda kwao pia wanakataa kukaa na imani yao.
Anasema mtu aliyeidharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu.
Lakini unaona ni rahisi Mkristo yuko tayari kukaa na imani ya Kristo na kumwacha Yesu, wakati yule mwenzie anayemfuata amekataa kukaa na imani yake, lakini wewe uko tayari kuikana imani ya Yesu Kristo, imani ya imani ya Kikristo.
Kwa hiyo mtu anayekataa kweli anayoijua, anasema anakufa huyo mtu hufa pasipo huruma. Na tena ukisoma katika ule mstari ule unaofuata wa 29, pale mbele anasema haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuhesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema.
Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu wetu ni wa neema, hatoi adhabu hapo hapo, haadhibu hapo hapo. Unaona tu ni kawaida. Na kuna kitu ambacho watu wanajidanganya wa kusema Mungu ni yule yule. Mungu sio yule yule. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo sio yule yule, si sawa na miungu wengine.
Mtu ameokoka, mtu amebatizwa, alafu unakuta anaikana imani.
Iko miungu mingi, lakini Mungu wa Bwana Yesu Kristo, Mungu ambaye wa utatu, Mungu wa utatu ni Mungu mwingine.
Mtu aliyeokoka, mtu aliyebatizwa, anaacha dini, anaacha imani ya Kikristo na kwenda katika imani, anaenda kuhamia katika imani nyingine, unaenda katika imani nyingine ambayo sio ya Kikristo.
Mungu wa utatu ni Mungu mwingine, hafananishwi. Mungu wetu hafananishwi na miungu mingine yeyote juu ya nchi au chini ya nchi.
Hii maana yake ni kumfanyia jeuri Roho wa neema, ni kuifanya damu iliyokutakaswa, kwamba damu ya Yesu iliyokutakasa ni kuifanya kuwa ni kitu cha ovyo.
Hakuna kama Yahwe, hakuna kama Mungu wa utatu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo hakuna kusema kwamba eti dini ni zile zile, imani ni ile ile.
Ndio andiko linalosema kwamba mtu anapoacha imani ya Kikristo, anapogeukia vitu vingine, imani nyingine, anasema mtu huyo ni kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema.
Imani katika Yesu Kristo ni imani moja tu. Ndio maana anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia yangu mimi. Kwa hiyo kama imani hiyo haimwamini Yesu Kristo, hiyo sio imani ya kukupeleka mbinguni.
Kwamba unaamua tu unaacha Ukristo, unaamua tu Hiyo huyo sio Mungu yule yule,
Hutaki tena kuabudu, unaamua tu hutaki tena kusali, unaona tu maisha yako.
huyo sio Mungu yule yule, ni Mungu mwingine. Kwa hiyo unapomkana, unapoikana imani ya Kikristo na kugeukia imani nyingine, maana yake umemkufuru Roho Mtakatifu, kwa sababu unajua na unafanya makusudi kwenda katika hiyo imani nyingine.
Mwingine anaweza kusema tu kwa sababu mbona wanaosali wako kama mimi, bora mimi nibaki tu niwe mpagani. Maana yake kwa sababu unayemtazama ni Yesu na sio hao wanaosali. Yesu ndo kielelezo chetu. Yesu ndiye mtu wa kumtizama. Agano lake la neema ndo jambo kubwa.
Ndio maana hapa anasema
Damu yake, msalaba wake ndo unaokuokoa na sio watu fulani.
ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai.
Kwa hiyo una wajibu wa kuhakikisha imani uliyoibeba, unaishi ndani ya imani.
Ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai.
Yesu aliyekuokoa, unaendelea kumwamini na kumshuhudia habari zake.
Mstari wa 31 wa sura ile ya 10 wa waraka kwa Waebrania anasema ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai, kwa sababu anasema ni Mungu, anasema yeye kwamba hupatiliza kisasi cha kizazi cha tatu na cha nne cha wanachukiza.
Lakini wako watu leo unakuta mtu labda anasema kwa sababu amekaa muda mrefu, amepata mchumba wa imani nyingine, anaenda kuolewa, hajali kwamba anaacha Ukristo anakwenda kuolewa katika imani nyingine.
Kwa hiyo mwandishi wa kitabu hiki cha Waebrania anasema kwa waraka huu anasema ni hatari, ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu.
Ni kumkana Yesu. Kwa mujibu na kumbuka, hao wa imani nyingine na wao wana mafundisho, hawataki ukienda kwao pia wanakataa kukaa na imani yao, lakini unaona ni rahisi Mkristo yuko tayari kukaa na imani ya Kristo na kumwacha Yesu, wakati yule mwenzie anayemfuata amekataa kukana imani yake, lakini wewe uko tayari kuikana imani ya Yesu Kristo, imani ya Kikristo.
Yaani umeangukia kwa Mungu. Yaani kuna gaidi ambaye ukikutana naye anakufanyia vitu vya hatari. Yaani unasema ni bora ungekutana na fulani. Yaani kuna mtu kama kule shule zamani, shule walikuwa wanachapa sana. Yaani kuna zamu ya mwalimu ikifika, yaani walimu wote wanachapa, lakini wanaweza kuwa hata wanachapa walimu wote, lakini kuna mwalimu unatamani, kila mtu anataka akachapwe na yule mwalimu pale, na sio kuchapwa na yule mwalimu pale.
Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu wetu ni wa neema, hatoi adhabu hapo hapo, haadhibu hapo hapo, ni kawaida.
Unaona fimbo zake zinawasha na kuwasha, unakaa siku tatu siku nne bado fimbo zile zinakuwasha.
Na kuna kitu ambacho watu wanajidanganya wao kusema Mungu ni yule yule. Mungu sio yule yule. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo sio yule yule, si sawa na miungu wengine.
Kwa hiyo kuna tofauti, maana yake ndio hilo analolisema hapa, ni jambo la kutisha katika mikono ya Mungu, kuangukia katika adhabu ya Mungu.
Iko miungu mingi, lakini Mungu wa Bwana Yesu Kristo, Mungu ambaye wa utatu, Mungu wa utatu ni Mungu mwingine, Mungu wa utatu ni Mungu mwingine, hafananishwi.
Bora upate shida nyingine, bora upate adhabu nyingine, bora ukutane na mtu mwingine, lakini usije ukakutana na Mungu amekasirika.
Mungu wetu hafananishwi na miungu mingine yeyote, juu ya nchi au chini ya nchi.
Yaani kutana na kitu chochote, lakini usikutane na Mungu aliyekasirika. Mungu akikasirika ni jambo la kutisha.
Hakuna kama Yahwe, hakuna kama Mungu wa utatu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Mungu alipokasirika alichoma kiberiti Sodoma na Gomora.
Kwa hiyo hakuna kusema kwamba eti dini ni zile zile, imani ni ile ile.
Mungu alipokasirika alinyesha mvua, aliweka mafuriko wakati ule wa Nuhu.
Imani katika Yesu Kristo ni imani moja tu. Ndio maana anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, watu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia yangu mimi.
Mungu alipokasirika alishusha nyoka kule jangwani, mtu alikufa. Watu waliowatoa Misri, aliowaongoza, amewasafirisha.
Kwa hiyo kama imani hiyo haimwamini Yesu Kristo, hiyo sio imani ya kukupeleka mbinguni.
Alishusha nyoka wakafa wengi. Kwa hiyo ni hatari kukutana na Mungu aliyekasirika.
Huyo sio Mungu yule yule,
Maana yake ni hatari kumkufuru Roho Mtakatifu.
huyo sio Mungu yule yule, ni Mungu mwingine. Kwa hiyo unapomkana, unapoikana imani ya Kikristo na kugeukia imani nyingine, maana yake umemkufuru Roho Mtakatifu, kwa sababu unajua na unafanya makusudi kwenda katika hiyo imani nyingine.
Kwa hiyo kumkufuru Roho Mtakatifu ni kutenda dhambi ya kukataa neno la Mungu, kuikana kweli ambayo unaijua, kuacha wokovu, kumwacha Kristo, kukataa ishara ambazo Mungu anazitenda.
Ndio maana hapa anasema kwa sababu wako watu hata leo wanalikataa neno la Mungu, ni Wakristo lakini wanakataa neno la Mungu, wanakataa kweli.
Ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai.
Ni jambo la kutisha
Pengine kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai.
hata matendo ya Mungu yanayotendwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu watu wamekuwa wanayakataa,
Mstari wa 31 wa sura ile ya 10 wa waraka kwa Waebrania, kwa sababu tu ya mchanganyiko au kwa sababu ya changamoto iliyopo.
Anasema ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai, kwa sababu anasema ni Mungu ya manabii wa uongo na mitume wa uongo na wachungaji cha kizazi cha tatu na cha nne cha wanachukiza.
Anasema yeye kwamba hupatiliza kisasi feki, lakini mambo haya utayapima kwa neno la Mungu.
Kwa hiyo mwandishi wa kitabu hiki cha Waebrania anasema kwa waraka huu, anasema ni hatari, ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu.
Neno la Mungu ndio kipimo. Watu wamekataa hata neno ambalo ni la Kristo.
Yaani umeangukia kwa Mungu. Yaani kuna gaidi ambaye ukikutana naye anakufanyia vitu vya hatari.
Kila neno watu wanapinga tu, kwamba watu wakiona mtu ameombewa amepona, wanasema ni feki tu, hii ni miujiza feki ile.
Yaani unasema ni bora ungekutana bora ungekutana na fulani. Lakini mtu ameombewa amepona, watu wamefunga wameomba, alafu mtu anatoka tu mahali anakuja anasema hamna kitu pale,
Yaani kuna mtu kama kule shule zamani, shule walikuwa wanachapa sana. Yaani kuna zamu ya mwalimu ikifika, yaani walimu wote wanachapa, lakini wanaweza kuwa hata wanachapa walimu wote, lakini kuna mwalimu unatamani, kila mtu anataka akachapwe na yule mwalimu pale, na sio kuchapwa na yule mwalimu pale.
hamna kitu pale, na watu wameomba kwa jina la Yesu, Injili imehubiriwa na mtu anasema hamna kitu, ni uongo tu, ni utapeli tu, watu wanataka sadaka.
Fimbo zake zinawasha na kuwasha, unakaa siku tatu siku nne bado fimbo zile zinakuwasha.
Sadaka ni sehemu ya ibada. Usipotoa kanisani utatoa popote pale, hata kwa waganga wa kienyeji utatoa sadaka.
Kwa hiyo kuna tofauti, maana yake ndio hilo analolisema hapa, ni jambo la kutisha katika mikono ya Mungu, kuangukia katika adhabu ya Mungu.
Sadaka ni sehemu ya shukrani, sadaka ni sehemu ya ibada, ni itikio la muamini kwa Mungu.
Bora upate shida nyingine, bora upate adhabu nyingine, bora ukutane na mtu mwingine.
Na iwe ibada yoyote ile, utatoa tu sadaka. Kama utaenda kufanya ibada ya matambiko, utaenda kwa waganga, watakwambia njoo na kuku mweupe.
Lakini usije ukutana na Mungu amekasirika.
Utapeleka kuku mweupe kwa mganga. Tena huwezi kupeleka kuku aliyechokachoka.
Yaani kutana na kitu chochote, lakini usikutane na Mungu aliyekasirika.
Kanisani mchungaji unaweza ukampa hata ukapeleka hata hela mbovu, lakini kwa mganga wa kienyeji huwezi kupeleka hela mbovu.
Mungu akikasirika ni jambo la kutisha. Mungu alipokasirika alichoma kiberiti Sodoma na Gomora.
Huwezi kupeleka mbuzi ambaye anachechemea.
Mungu alipokasirika alinyesha mvua, aliweka mafuriko wakati ule wa Nuhu.
Lazima utatafuta, utaambiwa tena awe na rangi moja.
Mungu alipokasirika alishusha nyoka kule jangwani, walikufa, watu waliowatoa Misri, aliyowaongoza, amewasafirisha,
Usituletee rangi za ajabu ajabu. Mganga anakuambia leta mwenye rangi moja, kama atakwambia mweusi atakwambia mweupe, au mwenye madoa meusi na meupe.
alishusha nyoka wakafa wengi.
Nakupa na masharti jinsi ya kutoa. Lakini mtu akiambiwa kanisani, akiambiwa jinsi ya kutoa sadaka vizuri, anakuwa anakwazika.
Kwa hiyo ni hatari kukutana na Mungu aliyekasirika. Maana yake ni hatari kumkufuru Roho Mtakatifu.
Lakini kwa waganga na kuenda kupewa maelekezo jinsi ya kutoa.
Kwa hiyo kumkufuru Roho Mtakatifu ni kutenda dhambi
Kwa hiyo nataka kusema kwamba tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunasimama katika imani.
ya kukataa neno la Mungu, kuikana kweli ambayo unaijua, kuacha wokovu, kumwacha Kristo, kukataa ishara ambazo Mungu anazitenda, kwa sababu wako watu hata leo wanalikataa neno la Mungu.
Na kingine cha muhimu sana kwa kanisa ni kujiepusha na kuhukumu watumishi wa Mungu, kuhukumu kazi zinazofanywa.
Ni Wakristo lakini wanakataa neno la Mungu, wanakataa kweli.
Mombe Mungu akupe Roho Mtakatifu, akupe uwezo
Pengine hata matendo ya Mungu yanayotenda kwa nguvu ya Roho Mtakatifu watu wamekuwa wanayakataa
wa kuwa mwombaji. Waombee watumishi wa Mungu, iombee kazi ya Mungu, liombee kanisa, ili kwamba lizidi kujawa na Roho Mtakatifu, lizidi kujawa na upako wa Roho Mtakatifu,
kwa sababu tu ya mchanganyiko au kwa sababu ya changamoto iliyopo ya manabii wa uongo na mitume wa uongo na wachungaji feki. Lakini mambo haya utayapima kwa neno la Mungu.
ili kwamba wachungaji wasimame katika kweli, wachungaji wasimame katika imani, Injili ihubiriwe, injili ya kweli.
Neno la Mungu ndio kipimo. Watu wamekataa hata neno ambalo ni la Kristo.
Lakini kila neno watu wanapinga tu, kwamba watu wakiona mtu ameombewa amepona wanasema ni feki tu, hii ni muujiza feki ile.
Itakuwa ni hatari sana kama wewe Mkristo utakuwa wa kwanza kunyoshea vidole watumishi
Lakini mtu ameombewa amepona, watu wamefunga, wameomba, alafu mtu anatoka tu mahali anakuja anasema hamna kitu pale,
na kushutumu kwa kazi wanazozifanya, na ikiwa huna hakika kama kazi zile kweli ni za Roho Mtakatifu ama na watu wameomba kwa jina la Yesu za nguvu za giza.
hamna kitu pale, ni
Injili imehubiriwa na mtu anasema hamna kitu, ni uongo tu, ni utapeli tu.
kama nilivyosema katika somo lililopita kwamba kuna tofauti ya miujiza na mazingaombwe.
Watu wanataka sadaka
Sadaka ni sehemu ya ibada.
Kuna miujiza na mazingaombwe, lakini hivi vitu vyote utakapojifunza neno la Mungu ni rahisi kutofautisha kati ya miujiza na mazingaombwe.
Usipotoa kanisani utatoa popote pale, hata kwa waganga wa kienyeji utatoa sadaka. Sadaka ni sehemu ya shukrani, sadaka ni sehemu ya ibada, ni itikio la muamini kwa Mungu.
Na wajibu wako si kushutumu, wajibu wako ni kuhubiri iliyo kweli, wajibu wako ni kuwafundisha watu kweli ya Mungu, wajibu wako ni kuombea watumishi wa Mungu, wajibu wako ni kuliombea kanisa la Mungu.
Na iwe ibada yoyote ile, utatoa tu sadaka. Kama utaenda kufanya ibada ya matambiko, utaenda kwa waganga, watakwambia njoo na kuku mweupe, utapeleka kuku mweupe kwa mganga. Tena huwezi kupeleka kuku aliyechokachoka. Kanisani mchungaji unaweza ukampa hata ukapeleka hata hela mbovu, lakini kwa mganga wa kienyeji huwezi kupeleka hela mbovu.
Kwa hiyo Mungu atusaidie sisi kama Wakristo tusimame katika imani, tusimkufuru Roho Mtakatifu.
Huwezi kupeleka mbuzi ambaye anachechemea. Lazima utatafuta, utaambiwa tena awe na rangi moja.
Isije ikatokea siku kama ni binti umepata mchumba wa imani nyingine ukaona ni kitu rahisi kuacha imani yako na kwenda kuolewa, kwa sababu tu ukadhani kwamba labda huyo ndiye Mungu aliyemleta.
Usituletee rangi za ajabu ajabu. Mganga anakuambia leta mwenye rangi moja, kama atakwambia mweusi atakwambia mweupe, au mwenye madoa meusi na meupe. Nakupa na masharti jinsi ya kutoa. Lakini mtu akiambiwa kanisani, akiambiwa jinsi ya kutoa sadaka vizuri, anakuwa anakwazika.
Kama utakwenda kufanya hivyo, jitahidi huyo mtu umwombee
Lakini kwa waganga na kwenda kupewa maelekezo jinsi ya kutoa. Kwa hiyo nataka kusema kwamba tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunasimama katika imani.
aokoke. Lakini kama utaishi katika maisha hayo hadi mwisho wako, ndugu yangu, umepotea.
Na kingine cha muhimu sana kwa kanisa ni kujiepusha na kuhukumu watumishi wa Mungu, kuhukumu kazi zinazofanywa.
Ushamkufuru Roho Mtakatifu. Kuiacha imani ya Kikristo ni kumkufuru Roho Mtakatifu, na hiyo dhambi hautasamehewa kabisa, na kuzikataa kazi za Mungu.
Mombe Mungu akupe Roho Mtakatifu, akupe uwezo
Maana yake kuacha imani ni kukataa kazi ya msalaba ambayo Mungu ameifanya.
wa kuwa mwombaji. Waombee watumishi wa Mungu, iombee kazi ya Mungu, liombee kanisa, ili kwamba lizidi kujawa na Roho Mtakatifu, lizidi kujawa na upako wa Roho Mtakatifu,
Sio tu kukataa miujiza, lakini kuikataa kazi ya msalaba, kumwacha Yesu ni kukataa kazi ya msalaba aliyofanya Yesu, kwamba kazi ile ilikuwa ni bure, kazi ile haikuwa na maana yoyote, na uweze kumkataa Yesu ukabaki kuwa salama.
ili kwamba wachungaji wasimame katika kweli, wachungaji wasimame katika imani, Injili ihubiriwe, injili ya kweli.
Huwezi kumkataa Yesu ukabaki kuwa salama, kama tulivyosoma katika mistari hii hapa sura ile ya 6, anasema watu wale, nisome kuanzia mstari ule wa 5, anasema na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena, hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri.
Lakini itakuwa ni hatari sana kama wewe Mkristo utakuwa wa kwanza kunyoshea vidole watumishi na kushutumu kwa kazi wanazozifanya, na ikiwa huna hakika kama kazi zile kweli ni za Roho Mtakatifu ama ni za nguvu za giza. Kama nilivyosema katika somo lililopita kwamba kuna tofauti ya miujiza na mazingaombwe.
Anasema nchi hiyo ikitoa magugu, miiba na magugu, hukataliwa na kuwa karibu na laana ambayo mwisho wake ni kuteketezwa.
Kuna miujiza na mazingaombwe, lakini hivi vitu vyote Nchi inayonyeshewa mvua mara kwa mara, badala ya kuotesha mboga nzuri itaotesha miiba na magugu.
Utakapojifunza neno la Mungu ni rahisi kutofautisha kati ya miujiza na mazingaombwe. Na wajibu wako si kushutumu, wajibu wako ni kuhubiri iliyo kweli, wajibu wako ni kuwafundisha watu kweli ya Mungu, wajibu wako ni kuombea watumishi wa Mungu, wajibu wako ni kuliombea kanisa la Mungu.
Anasema inakuwa karibu na laana ambayo mwisho wake ni kuteketezwa. Kwa hiyo kuikataa damu ya agano ya Yesu Kristo, kumkataa Yesu Kristo na kugeukia imani nyingine, maana yake ni kuikataa kazi ya Mungu. Ni sawa na Mafarisayo waliozikataa zile ishara zilizofanywa na Roho wa Mungu kupitia Yesu Kristo na kusema ni nguvu za Shetani.
Kwa hiyo Mungu atusaidie sisi kama Wakristo tusimame katika imani, tusimkufuru Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo kukataa imani ya Kikristo ni kukataa kazi ya Mungu aliyoifanya ya wokovu na kuona kazi ile ya msalaba ni bure, ni kitu cha hovyo.
Isije ikatokea siku kama ni binti umepata mchumba wa imani nyingine ukaona ni kitu rahisi kuacha imani yako na kwenda kuolewa kwa sababu tu ukadhani kwamba labda huyo ndiye Mungu aliyemleta.
Na hapo anasema basi uko karibu na laana na karibu na kuteketezwa. Mwisho wake ni kuteketezwa.
Kama utakwenda kufanya hivyo, jitahidi huyo mtu umwombee
Na jambo hilo nasema ni jambo la kutisha sana. Ni jambo la kutisha sana kuanguka katika mikono ya Mungu.
aokoke.
Kwa hiyo Mungu atusaidie tuweze kusimama katika imani, tuweze kudumu katika imani ili tuweze kufikia mwisho mwema.
Lakini kama utaishi katika maisha hayo hadi mwisho wako, ndugu yangu, umepotea.
Na kubwa sana tuweze kuwalea watoto wetu katika imani, tuwafundishe watoto wetu imani, na kwamba tunapaswa kudumu katika ushirika na Mungu.
Ushamkufuru Roho Mtakatifu. Kuiacha imani ya Kikristo ni kumkufuru Roho Mtakatifu, na hiyo dhambi hautasamehewa kabisa. Na kuzikataa kazi za Mungu. Maana yake kuacha imani ni kukataa kazi ya msalaba ambayo Mungu ameifanya.
Kudumu katika ushirika na Mungu. Ndio maana katika Agano la Kale Mungu anamwambia Musa kwamba neno hili utawafundisha wana wa Israeli na watawaambia, litakaa masikioni mwao, watawaambia watoto wa watoto wao.
Sio tu kukataa miujiza, lakini kuikataa kazi ya msalaba. Kumwacha Yesu ni kukataa kazi ya msalaba aliyofanya Yesu, kwamba kazi ile ilikuwa ni bure, kazi ile haikuwa na maana yoyote, na uweze kumkataa Yesu ukabaki kuwa salama.
Kwa hiyo neno hili lisitoke, sheria hii isitoke kinywani mwako. Kwa hiyo Mungu atusaidie ili kwamba tuweze kudumu katika imani ya Kikristo na tusiweze kutenda dhambi hii ya kumkufuru Roho Mtakatifu ambayo itatufanya tukutane na ghadhabu ya Mungu, itatufanya tukutane na hasira ya Mungu ambayo mwisho wake ni mbaya sana.
Huwezi kumkataa Yesu ukabaki kuwa salama, kama tulivyosoma katika mstari hii hapa sura ile ya 6, anasema watu wale, nisome kuanzia mstari ule wa 5, anasema na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena, hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi dhahiri.
Amen. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya neno lako hili zuri. Tunakuomba Bwana utusaidie tuweze kudumu katika imani, tuweze kuikubali kazi yako ya msalaba na kuishi kwa kupendeza wewe siku zote za maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Kama ndo mara ya kwanza, kama nilivyosema awali, hakikisha una subscribe pale chini pamoja na kubonyeza alama ya kengele, na Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Anasema nchi hiyo ikitoa magugu, miiba na magugu hukataliwa na kuwa karibu na laana ambayo mwisho wake ni kuteketezwa.
Karibu tena kwa ajili ya masomo yajayo. Amen. Barikiwa.
Nchi inayonyeshewa mvua mara kwa mara.
Haleluya. Are your garments spotless? Are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb?
Ya agano ya Yesu Kristo, kumkataa Yesu
When the bridegroom cometh, will your robes be white, pure and white in the blood of the Lamb?
kazi ishara zilizofanywa na Roho wa Mungu kupitia Yesu Kristo na kusema kwa hiyo kukataa imani ya Kikristo kukataa gharama ya wokovu na kuona kazi ile ya
Will your soul be ready for the mansions bright, and be washed in the blood of the Lamb? Are you washed in the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb? Are your garments spotless? Are they white as snow?
jambo hilo jambo la kutisha sana, ni jambo la kutisha sana kuanguka katika mikono ya Mungu.
Are you washed in the blood of the Lamb?
Kwa hiyo Mungu atusaidie tuweze kusimama katika imani, tuweze kudumu katika imani ili tuweze kufikia mwisho mwema. Na kubwa sana tuweze kuwalea watoto wetu katika imani, tuwafundishe watoto wetu imani, na kwamba tunapaswa kudumu katika ushirika na Mungu. Kudumu katika ushirika na Mungu. Ndio maana katika Agano la Kale Mungu anamwambia Musa kwamba neno hili utawafundisha wana wa Israeli na watawaambia, litakaa masikioni mwao, watawaambia watoto wa watoto wao. Kwa hiyo neno hili lisitoke, sheria hii isitoke kinywani mwako. Kwa hiyo Mungu atusaidie ili kwamba tuweze kudumu katika imani ya Kikristo na tusiweze kutenda dhambi hii ya kumkufuru Roho Mtakatifu ambayo itatufanya tukutane na ghadhabu ya Mungu, itatufanya tukutane na hasira ya Mungu ambayo mwisho wake ni mbaya sana. Amen. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya neno lako hili zuri. Tunakuomba Bwana utusaidie tuweze kudumu katika imani, tuweze kuikubali kazi yako ya msalaba na kuishi kwa kupendeza wewe siku zote za maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Kama ndo
Mara ya kwanza, kama nilivyosema awali, hakikisha una subscribe pale chini pamoja na kubonyeza alama ya kengele, na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Karibu tena kwa ajili ya masomo yajayo. Amen. Barikiwa. Haleluya.
Are you washed in the blood of the Lamb? When the bridegroom cometh, will your robes be white, pure and white in the blood of the Lamb? Will your soul be ready for the mansions bright, and be washed in the blood of the Lamb? Are you washed in the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb? Are your garments spotless? Are they white as snow? Are you washed in the blood of the